Dhalika dini alqayyim, na hii ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu iliyosimama, dini yenye utaratibu wa uhakika, yenye mafundisho yaliyojitosheleza, ndiyo kusudio la Mwenyezi Mungu. Sasa katika ile miezi minne, mitatu imefuatana, mmoja uko peke yake. Na katika ile miezi mitatu iliyofuatana ni Dhulqaada, yani mwezi wa mfungo pili, Dhulhijja mwezi wa mfungo tatu ambao ni mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu, na Muharram ambao ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, na Rajabu mwezi wa saba, mwezi wa tisa katika kalenda ya Kiislamu. Amini, mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu. Mwezi wa Rajabu ni mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu. Baada ya Muharram mpaka ukifika mwezi wa Rajabu utakuwa ni mwezi wa saba katika kalenda. Kwa hiyo miezi hii minne ndiyo miezi mitukufu. Lakini kwa nini mwezi wa Ramadhani umekuwa mtukufu? Kwa nini? Kwa nini umekuwa unaitwa mwezi mtukufu?
Mwezi mtukufu, naam.
Kwa sababu umebeba ndani yake vitu vitukufu. Umebeba ndani yake vitu vitukufu.
Ndani yake vitu vitukufu.
Kwa kawaida kitu kinapata utukufu wakati mwingine sio kwa sababu ya kile kitu chenyewe. Kitu kinaweza kupata utukufu kwa sababu ya kile kinachopatikana ndani ya kile kitu. Natoa mifano miwili au mmoja ili nieleweke. Nyumbani, Ikulu. Unajua Ikulu ni nyumba kama nyumba zingine tu. Haina tofauti na nyumba yangu na nyumba yako. Lakini Ikulu imekuwa tukufu kwa sababu anayeishi ndani ya ile nyumba ni mtukufu. Ndio maana Ikulu ina walinzi, Ikulu ina kamera, Ikulu ina kadhaa kadhaa. Sio nimeeleweka sawa? Kwa hiyo Ikulu, nyumba ya Ikulu inapata utukufu kwa sababu ya kukaa yule mtukufu, yule kiongozi. Manake akihama tu pale automatically utukufu wa ile nyumba unaondoka.
Ndio.
Sio nimeeleweka sawa? Sasa Ramadhani ni mwezi wa kawaida, ila umepata utukufu kwa sababu ndani yake unzila fihi alqurani.
Kuna vitu.
Ndani ya hii mwezi wa Ramadhani Mungu ameiteremsha Qur'ani. Sasa kwa sababu Qur'ani ni tukufu, mwezi ukapata utukufu.